Ikinge nyumba yako dhidi ya majanga mbalimbali kama vile moto, mafuriko au hata kimbunga kwa gharama nafuu kupitia bima ya Linda Mjengo kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Mkurugenzi wa Idara ya Habari, Maelezo na Msemaji Mkuu wa Serikali Bwana Thobias Makoba leo Oktoba 24, 2024 amezungumza na waandishi wa habari jijini Dodoma kuhusu masuala kadhaa yanayoihusu nchi yakiwemo zoezi la Uchaguzi wa Serikali za Mitaa, ziara ya wawakilishi wa shirika la MCC nchini, hali ya uhuru wa habari na haki nchini pamoja na Kongamano la Kimataifa la Kiswahili Cuba.
Mpaka kufikia tarehe 20 ambapo daftari lilifungwa, jumla wa Tanzania milioni 31 laki 282 elfu 331 wamejiandikisha, hii ikiwa ni sawa na asilimia 94.83 ya lengo la kuandikisha watu milioni 32 laki 9 87 elfu 579. Sasa matokeo haya yameelezwa kwa kina na Mheshimiwa Mohamed Omar Mchengerwa, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa. Lakini tungependa ieleweke zaidi kwenye umma kwamba matokeo haya yanaonyesha kumekuwa na ongezeko kubwa sana na ukomavu katika demokrasia ya nchi yetu, kwa sababu kujitokeza kwa watu wengi na kutaka kushiriki kwenye zoezi la uchaguzi ni kiashiria cha dhahiri kwamba watu wana kiu kuwa sehemu ya kuamua nini mustakabali wa nchi yao na wapi wanapotaka nchi yao kwenda. Baada ya zoezi la uandikishaji kukamilika, kinachoendelea, ndugu waandishi wa habari, kwa sasa ni wananchi waliojiandikisha kukagua orodha hiyo walioorodheshwa ili kuomba aidha kurekebisha majina na kubadilisha taarifa za msingi zilizoko katika orodha, lakini vile vile kufuta jina lililoorodheshwa kama aliyeorodheshwa kwa bahati mbaya amepoteza maisha au ikigundulika kwamba huyu aliyeorodheshwa hakuwa na sifa za kuorodheshwa. Kwa hiyo zoezi hilo ndio linaendelea hivi sasa, na tunarejea haya kwa sababu tunatamani Watanzania wote wajue zoezi, kila hatua zoezi la uchaguzi na nini wajibu wao na nini wajibu wa serikali. Sasa ukaguzi huo ulioanza tangu tarehe 21 mara baada tu ya kumaliza kujiandikisha unaendelea na utakoma tarehe 27 mwezi Oktoba 2024. Kwa hiyo tuna siku tatu za kwenda kujiridhisha zilizobaki ili kuhakikisha kwamba walioorodheshwa ni wale wanaostahili kuwepo mpaka kwenda kwenye kupiga kura tarehe 27 mwezi Novemba. Hivyo wananchi wote waliojiandikisha ni muhimu mkajitokeza kuwahakiki orodha hiyo kwenye maeneo yenu mliojiandikisha. Vile vile serikali inawakumbusha Watanzania wote kuanzia tarehe 26 Oktoba hadi kufikia tarehe 1 Novemba 2024 fomu za wagombea wa nafasi za mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kitongoji, mwenyekiti wa mtaa, wajumbe wa halmashauri ya kijiji, kundi mchanganyiko na kundi maalum la wanawake na wajumbe wa kamati ya mtaa, fomu hizi zitaanza kutolewa kwa makundi hayo. Fomu hizo zitapaswa kutolewa, kujazwa na kurejeshwa ndani ya muda huo wa siku 7 uliotangazwa. Uteuzi wa wagombea utafanyika tarehe 8 Novemba 2024. Hivyo wananchi wote wenye sifa kama zilivyoainishwa kwenye kanuni ambazo nimezirejea, basi kutoka kwenye chama chochote wajitokeze kuchukua fomu za uchaguzi. Ndugu zangu, jambo la pili ambalo nilitaka tulizungumzie siku ya leo na kwa niaba ya serikali mtusaidie kulifikisha kwa wananchi ni kuhusu ziara ya wawakilishi wa shirika la MCC kutoka Marekani. Ndugu zangu, siku za hivi karibuni serikali ilipokea ujumbe wa wawakilishi wa shirika la Millennium Challenge au kwa Kiingereza Millennium Compact Challenge. Shirika hili ni la serikali ya Marekani kama ambavyo nimesema, na wamekuwa wakifanya kazi na Tanzania kwa miaka mingi katika miradi mbalimbali ya maendeleo ili kusaidia juhudi za kukuza uchumi na kuondoa umaskini nchini. Kati ya mwaka 2006 na mwaka 2008 MCC walichangia Tanzania dola za Kimarekani milioni 11.1.
Programu hii ilijikita kwenye maboresho ya kitaasisi katika kupambana na rushwa na kujenga misingi ya utawala bora hapa nchini. Aidha, kati ya mwaka 2006 tena mpaka kufika 2013, MCC pia walitoa dola milioni 698.1. Programu hii ya milioni 600 ilijikita kwenye maboresho ya ujenzi wa miundombinu wezeshi kwenye sekta mbalimbali nchini, ikiwa inagusa sekta tofauti. Baadhi ya sekta zilizonufaika ni usafirishaji, nishati, maji na sekta nyinginezo. Kwa pesa hizi takriban dola milioni 700 zilijenga miradi mingi na kuwagusa Watanzania wengi na kuboresha mifumo ya maendeleo. Serikali ya Tanzania inaendelea kuwashukuru kwa kutuma tena ujumbe, lakini pia kwa mchango ambao umeutoa huko nyuma kupitia MCC na kuendelea kushukuru kwa mshikamano huu kati ya Tanzania na Marekani. Hata hivyo, jambo moja ambalo Watanzania wangestahili kulifahamu ni kwamba mazungumzo haya yameanza tena mwaka 2022 na kujirudia mwaka huu 2024 baada ya kukoma mwaka 2015. Timu iliyokuja hapa imekuja kuendeleza mazungumzo ambayo yalishakwisha anzishwa kwa lengo la MCC kuendelea kufanya kazi na serikali ya Tanzania. Ndugu zangu wanahabari, Tanzania ni nchi kama tunavyofahamu inayoendeshwa kwa kuzingatia utawala wa sheria, utawala bora, haki za binadamu. Serikali imeendelea kuchukua hatua mbalimbali za kuboresha maisha na utoaji wa haki nchini katika mustakabali mbalimbali. Kupitia falsafa za R4 za Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan za maridhiano, kustahimiliana, mageuzi na kujijenga upya katika taifa letu, zimechukuliwa hatua nyingi za kuboresha uhuru wa vyombo vya habari na utoaji wa haki katika maeneo ya sekta na sekta mbalimbali. Serikali inafanya yote haya kwa sababu na nia ya kumlinda kila Mtanzania, kwa kuwa haki au uhuru hauchagui mtu, kabila, dini wala kundi fulani. Kwa hiyo serikali inachukua hatua hizi kwa nia ya kuwalinda na kuwanufaisha Watanzania wote. Nianze na kuhusu uhuru wa vyombo vya habari. Ndugu zangu, nyinyi mtakuwa mashahidi kwamba serikali ya awamu ya sita tangu ingie madarakani imejipambanua mara kadhaa katika kuhakikisha inaimarisha uhuru wa vyombo vya habari. Hata hivyo, serikali hii kuruhusu uhuru wa habari na kujieleza isitafsiriwe vibaya kuwa ni ruhusa ya kuvunja miiko, maadili na sheria za nchi yetu, hasa kwenye sekta hii husika. Tukumbuke, naomba tusaidiane pia kuwakumbusha na wengine kwamba hakuna uhuru usiokuwa na wajibu. Kila uhuru wako una mipaka yake na una wajibu wake. Kila haki hivyo hivyo ina wajibu wake na ina mipaka yake. Haki yako unapoitumia isivuke kwenda kumvunjia mtu mwingine haki yake. Hata hivyo, serikali ya Tanzania inatambua dunia kwa sasa kuna changamoto kubwa ya matumizi ya taarifa na vyombo vya habari kama silaha dhidi ya watu, makundi na serikali mbalimbali, kwa maana ya weaponization of information. Taarifa na vyombo vya habari zinaweza kutumika kama silaha kwenda kuwaingia wananchi kichwani, na sio kwa manufaa ya mataifa yao, lakini kwa manufaa ya watu binafsi au wasiokuwa na nia njema. Na sisi kwa kulitambua hilo tunaendelea kuelimishana. Nanyi ni mashahidi, mtakumbuka kuna nchi ziliingia kwenye changamoto na matatizo mengi zikiwemo vita na migogoro na kufarakana kwa sababu ya uholela, uchochezi na hulka mbaya ambayo zinachochewa na vyombo vya habari au baadhi ya wasambazaji wa taarifa. Ni kiu ya serikali ya Tanzania kuona tunakuwa na vyombo vya habari imara vyenye kufanya kazi kwa weledi na kizalendo kwa maendeleo ya wananchi wote. Tarehe 6 mwezi wa 4 2021, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ikiwa siku 19 tangu aapishwe kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alifanya mkutano na wahariri. Siku 19 tu. Lengo ni nini?
Mheshimiwa Rais alifanya hivi kwa kuamini kwamba huwezi kutenganisha vyombo vya habari na serikali, na ili serikali iweze kufanikiwa unahitaji uweke karibu na vyombo vya habari. Serikali kupitia Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo na kushirikiana na Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki na wadau wengine mbalimbali imeandaa Kongamano la Kimataifa la Kiswahili litakalofanyika kuanzia tarehe 7 mpaka 10 mwezi Novemba 2024 katika jiji la Havana kule nchini Cuba. Kongamano hilo linatarajiwa kukusanya washiriki zaidi ya 400 kutoka sehemu mbalimbali duniani. Na kongamano hili, naomba tu niwafahamishe na mtusaidie kuwafahamisha Watanzania, litapewa heshima ya kufunguliwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuandaliwa kwa kongamano hili ni utekelezaji wa ajenda ya kitaifa ya kukifanya Kiswahili kuwa bidhaa ambapo serikali iliandaa mkakati maalum wa taifa wa miaka 10 kuhusiana na Kiswahili. Moja ya mipango ya kutekeleza katika mkakati huu ni kufanya makongamano ya lugha ya Kiswahili ndani na nje ya nchi yatakayokuwa na tija kwa upande wa lugha, wataalam na taifa kwa ujumla wake.